Naitwa Joseph, nimeitwa hapa na my ex Barbara, alikuwa anataka to solve some issue, sijui anataka aje.
Naitwa Barbara na nimeita ex wangu Joseph ili tukuje turudiane na yeye ama tuongee. Hatujakuwa in good terms for a very long time, but I really need him, so that's why nilimcall ili tuweze kuongea na yeye. Okay, sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa, labda wewe?
Mi pia niko poa.
Hata mimi niko poa.
Yeah.
So nilipokuwa kazi nilipata missed call yako, ulikuwa unanitafuta, so nilikuwa ningependa kujua ulikuwa unanitafutia nini?
Oh, yeah, exactly. Nilikuwa nimekucall juu last time nikitoka kwako tulikuwa tumekorofishana, like tulikosana juu ya about a secret that I have been hiding from you for a very long time. So niliona ulijam sana ukakasirika juu ya mtoi. Enyewe nimekuwa nikikudanganya, like I have been lying about my kid for a very long time, sijakuambia about her. And then ikafika point ukajua, but I don't know venye umejua about mtoto ni wangu. Juu nimekuambia mtoto ni my cousin.
Okay, nilipigiwa simu na sister yako Karo akiniomba usaidizi, mtoto ni mgonjwa na angependa kujua kama tuko na wewe karibu.
But mbona hakunipigia?
Okay, simu yako by then simu yako ilikuwa imezimwa, so mimi ndio angenipata kwa urahisi.
Angengoja simu yangu mpaka nifungue, singezima simu for forever.
Okay, nini, hakuna venye angengoja simu yako na alinini, mtoto alikuwa anaumia.
So ulisaidia mtoto ama like because we ulikuja tu ukaanza kunipigia kelele, ukaanza kunikorofisha, tuletane ni nini?
Okay, so vile alinipigia nikatuma pesa kidogo zenye ambazo daktari angehitaji ya ili kumsaidia huyo mtoto.
Okay. And that's why ulikasirika after kujua mtoi ni wangu, but though ulimsaidia na ulikasirika juu alikuambia mtoi ni wangu.
Ya, nilikasirika juu hujawahi niambia for all that long tumekaa na wewe kwa hii nyumba.
Sijai kuambia with my own reasons because I was waiting for the right time to come ndo nikwambie.
Mbona sasa ungeniambia mapema ili nijue tuone venye tutasort hizi maneno.
Hakuna venye ningekuambia.
Ungeniambia tu,
Sasa ningekwambia aje, ungeniacha?
hakuna singekuacha.
No, you know, what if you were in my shoe, ungefanya aje?
Okay, like ningekuwa wewe, ninge open up tu kwa huyo msee nimwambie hapana, kuna mtu niko nayo ya na singependa nikuumize, nikwambie tu ukweli. Ya, hivyo ndo anafanyanga.
Hakuna venye ningesema umeniumiza ama aje, ama hakuna venye unaweza niambia hivyo. Unajua unaongea hivyo because hii kitu wewe hujui, haijakuhappenia. Like in many cases, in many occasions nimeona watu wengi wakiacha watu wao wapoa wao juu ya ukweli. So nilikuwa nangoja the right time, nilikuwa nangoja at least tukue pamoja na wewe, tukue na mtoi and tukiwa sasa na wewe na mtoi unaweza maybe relax na ukuje down, calm down, ujue tuko na mtoi na wewe turudiane. But hatungekuwa na mtoi, aungerudiana na mimi ama ungetaka tuongee tena. But sasa at least niko na chanzo ati tunaweza ongea juu ya mtoi.
Okay, mi ungeniambia singekataa juu mi si kama wengine.
Si kama wengine, what do you mean?
Ungeniambia mi nione, uone kwanza reaction zangu zitakuwa aje. Ungenificha for all that long tumekaa na wewe.
Sasa sikuwa nataka ujue ukweli. Nilikuwa nangoja the right time. Labda you don't know whether this is the right time.
So what if huyu mtoto kitu mbaya ingemfanyikia?
Like what? Kitu mbaya haijamfanyikia?
Maybe aende hosi, afungiwe huko ama vitu zingine kidogo kidogo.
No. Haijafika hapo, haijafika hapo. But hakuna haja.
So anaongeanga na baba mtoto, mtoto anaongea na babake.
Yeah, anaongeanga na babake.
Oh, so I would like to know her father, his father.
For what?
Si ndio nijue, nimjue wenyewe huyu ndio ule mwanaume.
So it's a long story. Juu hata unaweza jiuliza kwa nini nimeficha hiyo siri for a long time kwako.
Ya, najiuliza, si hata ningekuwa najiuliza.
Because it's because baba mtoi alikuwa ameniacha na mtoi, alikuwa like alini abandon. Unaelewa venye alinipea ball and then akapotea. So Venye nilimwambia niko ball, akaniruka ball. Na huyu mtoi ni mimi nimekuwa nikimprovidea all along mpaka sahii.
So, ingekuwa poa ukiniambia tuone venye tutasaidia huyu mtoi, kama hata tutakaa naye huku tukirudiana, ingekuwa better.
Sasa najua unaweza sema hivyo sahii juu hii kitu imetokea. Unaweza sema hivyo, unaweza jitetea ati ningesema mapema mara huu.
Je, unajua inaniuma cause umenificha for long despite tumekaa na wewe kwa nyumba. Then mtu sis yako ndio anakuja kuniambia Karo.
Haina shida juu mi nimekuambia nilikuwa nangoja right time.
Ndio, what if hiyo right time ingekuwa sahi? Ungenificha ama what if tungekuwa on our wedding ndio ungeniambia?
Haina shida. Bora tu utajua tu. Nilijua utajua tu mbeleni at least kama tushakuwa, tusha bond, tushajuana like.
So baba mtoto analea mtoto, anajua vile mtoto anakula, anavaa.
Aje sasa haezi mlea juu nimekuambia huyu ni mtu mwenye aliniruka, aliruka ball, akatoka, mi hata sijui saizi ako wapi, hata sijui kama alikufa ama kama alikanyagwa na gari, hata kama hako, sijui hata kama ana exist, sijui.
Okay, so umeniambia mtoto huongea na babake. So babake wanaongeanga aje, like kupitia simu yako ama mtu mwingine?
Aongei na babake real, real. Yani hiyo tu nilikuwa nakwambia ili tu nini tu, si unaelewa like babake nimekuambia alikuwa aliniruka.
Oh. So tena unanidanganya. Umenidanganya na tena unanidanganya.
Sasa ningekwambia aje?
Okay, ungeniambia baba alimruka lakini mtoto wewe ndio unashughulikia mahitaji yake.
Ni mimi namshughulikia. Na pesa yenye umekuwa ukiacha inatusaidianga na saa zingine ingine kidogo natuma home. Siza naona venye anashughulikia mtoi.
Okay, ni better ungeniambia mapema nijue venye despite kuna huyu mtoto mwingine mmoja tuwashughulikie wote wawili.
Sasa ni mimi nimekosa, najua nimekosa and that's why nilikuita hapa tuongee kuhusu hiyo maneno ndo tui wrap up tujue iko aje.
Okay, mi fact imeniuma sana cause tumekaa na wewe all along lakini hujai niambia tuko na mtoi nje. Imefikia hii kiwango unanidanganya sasa.
Sasa ndo maana nimeomba msamaha and that's why nimekucall.
Kuna msamaha sasa sizi yako angekuwa ningejua ukweli kupitia nani?
Ungejua tu, ningekwambia, si nimekuambia nilikuwa nangoja the right time ndo nikwambie.
Inge take long lakini sasa sis amefanya nijue mapema.
So wewe unataka aje? Ulikuwa unataka kujua ukweli ama si umejua ukweli sasa?
Nimejua ukweli lakini bado inaniuma. Kutokuniambia mapema.
Yeah, najua sijakwambia mapema. Inaweza kukuuma juu sijakwambia mapema. But no, nimekwambia, nimekuita hapa tuongee ndo tuweze kurudi kama before.
Okay, sahii bado hatuwezi rudi before cause kuna maneno zingine pengine umeficha na siyajui.
Kwa nini? Hakuna kitu nimeficha.
Pengine hata kuna mtoto mwingine mahali tena.
Wapi sasa exactly?
Wewe ndio unajua, pengine uniambie.
Hakuna mtoi pengine, hakuna mtoto kwingine. Ni huyo tu.
Mi bado siamini. Pengine kuna wengine nje.
Wapi?
Kuna wengine tu nje.
Najua nilidanganya but kila mtu ako na makosa yake, kila mtu anaweza kosa.
Yeah, kila mtu ako na makosa lakini hufai danganya. Unaambia tu mtu ukweli yenyewe hata kama ni mbaya aone venye mnafanya. Si kumdanganya tena late minute unakuja unamwambia oh, mtoto mgonjwa, vitu mingi mingi.
Sasa kuna wakati, kuna times yenye ukweli inaweza fanya u lose something good yenye ulikuwa nayo, ulikuwa unataka.
Yeah.
And that's why saa zingine unapata mtu anaficha secret. Juu unajua hii ni kitu yenye ningekwambia inge take long ufikirie, uende ulize mabeshte, dem yangu hivi na hivi, ameniambia hivi na hivi, nifanye aje, wange lead in a wrong direction.
Na uniache, and you're very important in my life and that's why nilikucall.
Okay, ungeniambia angalau nini, ungeniambia angalau uone my reactions, uone vile nita react towards hii maneno yetu.
I know men are the same, you're the same.
No, I'm not like others.
You're like, you can say you're not like others just to defend yourself.
Hapana, ungeniambia uone my nini reactions zangu zitakuwaje, ndio unini unijudge.
I'm not judging you. It's something yani yenye imekuwa it's normal.
Yeah, it's normal,
Juu unaona mtu anaweza kuja open up in the first place akwambie iko hivi na hivi, and then ujam jumwambie mbona umekuwa na mtoi, na si makosa mtu kukuwa na mtoto, maybe alikuja accidentally.
Najua si makosa, lakini ungeniambia cause ni better ungeniambia cause kuna wengine kwanza nini, kuna wengine mtu anaanzanga kudate, pengine nimepatana na mtu mwingine tukadate naye na akona mtoi, ungeniambia ukweli nijue.
But sasa si umejua ukweli ama you are still not contented? Unataka kujua ukweli gani? Juu unaniambia kuna watoi wengine nje, wapi?
Okay, bado sijaridhika. Pengine vile umenidanganya hivi, pengine kunaweza kuwa na wengine, siwezi jua.
Najua nimedanganya, but nilidanganya to protect something good. I was protecting my relationship. That's why nilidanganya.
No, haikuangi hivyo. Sasa kama Karo angekuwa ningejua aje?
That's because Mungu alipanga hivyo labda. Hauwezi jua.
No, haikuangi hivyo. Mi bado inaniuma.
Najua inakuuma, but I'm sorry. Can you find a place in your heart to forgive me?
Asai bado cause sijaridhika bado.
Mpaka lini? But that is the truth.
That's not the truth. Hiyo si ukweli wote, hiyo si ukweli wote.
Hakuna kitu ingine.
Najua kuna ukweli zingine umenificha ficha tu hapo.
Kama gani? Nimeomba msamaha all in all, najua nimedanganya.
Ungeniambia, okay, ingekuwa poa ukiniambia cause huu mtu umezaa juzi, nimekata for all responsibility zake, nimeclear bill, nimenunua some.
Si huyu mtoto nimezaa juzi ni wako ama?
Ndio ni wangu sijakataa, lakini ungeniambia uko na mtu mwingine nje, angalau nijue uko na mtu mwingine nje, unaona?
Ehe.
Ungeniambia tu nijue.
Ya, naelewa. Naelewa ningekuambia. But nimekuambia nilikuwa najaribu kuprotect my relationship, sikuwa nataka iishe.
Haiwezi isha, mbona iishe, mbona niende msichana mwingine na tumezaa na wewe mtoto, mbona?
Unaweza ningekuambia niko na nini ungenicheat. Ungeanza kusema huyu dem ako na mtoi, acha nitafute mwingine mwenye hana.
Okay, siwezi kucheat cause wanasemanga mtoto ni baraka. Yeah, huwa anakuja na sahani yake.
Are you saying that to please me or are you saying that just because umejua ukweli ama?
No, not to please you. No, hapana. Hii nakwambia tu ukweli, si ati ya kukuplease. Wewe pia unajua.
So uko sure aungeniruka?
Yeah, mi, okay. Kulingana na mimi vile nimekuambia before, mi si kama wanaume wengine.
But then you can still
Ungeniambia unisikize chenye nitasema, ndio uongee, unaona?
You can as well forgive me now.
No, mbona umeniambia saa hii, ungeniambia earlier? Mbona vile tulikuwa pamoja, umeniita kuniambia hapo.
That's because nimekuambia nilikuwa najaribu ku protect my relationship, sikuwa nataka iishe hivyo. And then I was waiting for the right time, meaning I was waiting mimi na wewe tuzae, at least nikiwa na mtoi utakuwa unafikiria uko na mtoi na mimi, hauwezi niacha, kitu kaa hiyo. But unajua ningekuambia tu tukikutana ungeachana na mimi. Hiyo ni ukweli. Venye tulikuwa tumekutana in the first place, tukajuana, tukapendana. Unajua tumeishi for a long time, najua nimekuficha hii siri sana. Juu sikuwa nataka uniache. Hakuna penye ningeenda, hakuna venye ningefanya. And nimekuambia vizuri, you're important to me and that's why I called back ili tuweze kuongea na turudiane kama before.
Okay, so mtu hii anaendanga shule ni wa miezi ngapi hivi ama mwaka?
Yeah, naenda shule ni wa 3 years.
Or 3 years. Oh, but inaniuma though mi ningejitolea kuhelp, but inaniuma nini the fact tu kuniambia.
So kwa hiyo unaweza msaidia ama bado umejam like
No, bado nimejam cause kuna truth zingine hapa nje hujaniambia bado.
kama gani?
Ningependa kuyajua.
Hakuna, this is the only secret nimekuwa nikihide.
Najua iko, Barbara nakujua poa.
Najua iko.
Sasa unanijua poa just because umejua hii ukweli, sasa unajua mi ni muongo.
Azi, si ati wewe ni muongo. Kuna truth nini, kuna uongo, kuna truth zingine nafaa ijua, lakini una try kunificha bado.
Hakuna kitu ingine.
Kweli.
Eh. Hii ndo kitu nimehide from you.
Okay, na nikipata kwa wengine ni kweli ama dadako kupitia Karo.
Mbona unaongeanga na yeye?
Okay, naongeanga na yeye cause anaweza pata, unaweza kuwa na shida lakini hujaniambia, unaona? So vitu kama hiyo.
Okay, lakini hakuna uongo ingine. Najua maybe nimedanganya. But nimekuambia vizuri, mtu anaweza danganya to protect something good.
Yeah, najua lakini mbona umeniuliza kama tunaongea na Karo?
Yeah, because you should not talk to her.
Yeah, cause huyo ni sizi yako, mbona nisiongee naye?
She's my sister, for Christ's sake, not your wife.
No, we are just okay, we are just friends. We are not, there isn't anything happening.
Yeah, and saa kuna vitu that are confidential, you shouldn't be asking her.
Okay, tunaongeanga naye.
Ya juu alikwambia kuhusu mtoi, akakwambia mtoi ni wangu. Mimi hata sijui mlifikiana aje kwa hiyo story, mkajuana, mkaongea ongea. Nani alikupea namba ya Karo?
Okay, namba ya Karo nilichukua kwa simu yako.
The audacity ya kuingia kwa simu yangu without my permission.
No, nilichukua juu ningekuomba ungekataa.
Mbona?
Yeah, ungekataa, ungejua pengine kuna some vitu zinaendelea kati yangu na yeye.
So what if saizi niseme kuna kitu inaendelea na ni jam juu kuingia kwa simu yangu, kuchukua namba yake and then
Okay, hakuna kitu inaendelea. Unaweza chukua simu muulize.
so venye mlikuwa mnaongea na yeye and then sasa akakupigia kuniulizia kama niko mtoto ashughulikiwe.
Okay, alinipigia simu alinipigia simu kuniomba usaidizi, mtoto ni mgonjwa na ningetaka usaidizi kutoka kwako kama uko karibu ama mimi kama tuko karibu na wewe. So nikamwambia au uko karibu na mimi, akaniambia namba yako umefunga, unaona? Yeah.
Si ungemwambia tu. Mbona alikwambia mtoi ni wangu?
Yeah, lazima niulize cause amenishock, amenipigia simu kuniuliza mtoi ni mgonjwa.
Lazima angekwambia?
So nikashangaa mtoi mgani tena ni mgonjwa.
Okay. But ukweli nayo ishajulikana, so I don't know what we're going to do because mi nimekuomba msamaha na una jam jam. Sasa sijui unataka aje.
Hapana, bado kuna na jam, ndio na jam, sijakataa kusamea nda kusamea, lakini bado kuna ukweli zingine sijajua bado.
Kama gani?
Pengine uko na wengine nje na sijui.
Kama kina nani? That's my past life.
Hiyo sasa siwezi jua, hiyo wewe ndio unafaa jiuliza hilo swali.
Sasa it's like you're judging me because that's my past life. You know, you're telling me
No, I'm not, sikujudge ati nakujudge hivi hivi. Pengine inaweza kuwa ni ukweli.
Ukweli gani?
Yeah, inaweza kuwa tu ni ukweli.
Hakuna ukweli juu hiyo ndo kitu mi najua nimehide. Hakuna kitu ingine I'm hiding from you.
Na huyo baba mtoto ushaimpigia simu ama alikublock pia?
Sasa nampigia ya nini? Already niko na wewe.
Si ni mtoto wake, mbona usimpigie na ni mtoto wake?
Nimekwambia he's not concerned.
Aje sasa? Not concerned aje na ni despite ni mtoto wake.
He's not concerned. He's not concerned. And that's why Karo alikupigia simu. Juu kama angekuwa anajulia mtoto ama anafanyia mtoto, anashughulikia mtoto, Karo angekupigia simu.
Okay, mi simu mi sikuwa nategemea nini, sikuwa natarajia simu.
So,
Ni magonjwa ndio yalifanya nikapigiwa simu.
okay.
Asking for help. Yeah.
Sasa si nimejua, but mi naomba msamaha.
Bado siwezi omba. Siwezi kusamea cause sijajua bado baba mtoto alikuwa aje, tabia yake ilikuwa aje.
Lazima ujue baba mtoto.
Sijajua jina ya mtoto.
No, lazima ujue baba ya mtoto. Unaweza jua jina ya mtoto, but baba ya mtoto unajulia nini?
Lazima nimjue kwa sababu hiyo ni mbaya.
Nini mbaya?
Baba mtoto hiyo ni mbaya. Hakuna haja nini upatiane mtoto alafu toroke hivyo.
Na akishatoroka kuna kitu utamfanyaje? Alishatoroka na alisharuka bola akasema si yake.
Oh.
Yeah.
Sawa, na mtoto jina yake ni nani?
Nataka kujua jina mtoto kumaanisha unataka kumsaidia ama juu.
Lazima nijue, lazima nijue.
Okay, anaitwa Chantel.
Oh, na anaendanga shule.
Yeah.
Ako grade ngapi hivi?
Bado ako hizo baby class uko chini ni kindergarten eh.
Kumbe bado ni mdogo. Kumbe bado ni mdogo.
Yeah.
Okay, but mimi ungeniambia tu kweli yenyewe nijue kwa hivi na hivi tusort hii maneno kuliko kunificha. Tena sizi ndio anakuja, sizi yako Karo anakuja kuniambia tuko hivi na hivi.
So ndo nimekuambia I am sorry.
Bado siwezi, bado nimekataa.
Kwa hiyo you are not ready turudiane back venye tulikuwa.
No, see I'm not ready ati turudiane. I'm willing ready but kuna mengine bado unajaribu kunificha.
Gani?
Wewe unayajua.
Hakuna kitu mimi nakuficha sasa.
Okay, so nitaona kama
Utaona nini nimekuita hapa ili to make things right.
ya
Nataka tutoke hapa kama tuko in good terms.
najua unataka tutoke hapa kama tuko in good terms but ulinificha.
Nilikuficha?
Ulinificha, mbona unifiche?
I am sorry.
Ungependa turudiane?
Yeah, napenda turudiane.
Okay, mi siwezi kataa kwa sababu sahii niko peke yangu. Ya responsibilities mingi niko nazo, nini, niko na vitu mingi yanataka yafanyike kwa nyumba yenye siwezi nini due to kuchelewa kwa kazi ya mambo shughuli ndogo ndogo.
So that's why pia mi nimekuja turudiane. Kama umenisamehea, thank you na sitairudia tena.
Okay, mi nimekusamehea, though ningependa kuona huyo mtoto kama anaweza kuja by in the course of this week, tuone venye inakuwa to solve hii maneno.
Sawa.
Nione kama anaweza enda shule, nimsomeshe. Yeah,
Thank you.
you are welcome.
Sawa, sasa nita communicate na Karo aweze kukuja and then turudiane pamoja. Yeah.
Sasa,
Yeah. Thank you for forgiving me and thank you for your time.
you are welcome.
Okay.
Tumeongea, tukasolve hizo maneno, tukasikilizana. Mtoi nitamsomesha, nitampatia mahitaji kama mzazi.
Tumeongea na Joseph na kila kitu imekuwa okay. Tumeelewana, tunarudiana and no hiding more secrets again. Tutakuwa tunasema ukweli at all times.